Usihofu kuhusu hili jua. Uongozi unahitaji ukakamavu. Hapa nakufikisha kwa wazee ambao nawaheshimu. Wewe kula unapata.
Sawa.
Nimekuja kugundua kwamba wewe ni moja ya watu ambao ni pendwa. MZEE Shayo.
Una tatizo gani hapa?
Ah, bwana hamna shida yoyote.
Una tatizo gani?
Kwanza naona tungesalimia. Hivi MZEE Shayo wewe ni Mchaga eh? Wachaga mnasalimiana uliwe weswe, salamu yenu naipenda sana ile.
Habari yako bwana?
Wanasemaga weswe.
Wesu, marahaba, ujambo?
Ila ungekuwa hakika ungesema uliwe na jioni zingefika bwana.
Okay, una maneno mengi sana wewe.
Ah, we, unanijua kwanza, wengi wananipenda huu mtani, mcheshi, wanasema ni mzee ambaye sizeeki.
Kubwa bwana.
Nina uzuri na utamu wangu ni haupotei. Bwana.
Sasa wewe na utamu wako ambao usiopotea, ni nini kimewaleta hapa?
Bwana, nisikufiche, mimi kama kawaida unavyonijua, mimi ni campaign manager na hichi kipindi cha uchaguzi hapa tuko na msomi wetu.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Yeah.
Tumepata msomi Mpimbwe naenda kupata kiongozi msomi. Sawa, amesoma nchi mbalimbali, kaenda Italy, kaenda Hispania, akatoka huko nje akaenda nchi za juu zaidi, Malawi. Katoka Malawi kaenda Mozambiki. Kwa ni mtu ambaye kidogo anaendelea.
Unajua kwa maneno uliozungumza, hayo si maneno mageni jijini, labda kwa huyu mgeni, lakini kwa wenyeji jijini hayo sio maneno mageni kuyasikia.
Aha, kwa hapa. Ah, wa hili jiji. Bwana tukaweke hapa kwenye uongozi wa katoto.
Na exposure.
Una exposure,
Naweza kaleta exposure.
Yani kwamba, yani kwa lugha nyepesi kwamba amefikika sehemu mbalimbali, watu wengi wamekuwa wakimpenda, wakimlilia kuanzia mabinti, kwa ni kiongozi. Kwa fanya juu chini, huyu tumpigie kura. Sawa?
mpigie kura, si ndio?
Ehe.
Na mzee huku kuna kura zangu ngapi huku?
Anataka wewe una kura zako, unatafuta bado. Wewe unataka kujimilikisha kura na kati unatafuta kura.
Yani alikuwa anasema kama huko ndani kuna watu wengine ambao ni watu wazima kuanzia miaka 19, 18, wangapi?
18. 18.
Ili kwamba ajihesabie kura kabisa, anazoenda kula kama mpumbavu.
Sawa. Mimi naona unajua mimi kwanza huyu sijawahi kumuona hapa mtaani.
Tuandike kabisa Wangapi?
Naona uchaguzi umekuja ndio watu mnatuletea wagombea.
Ah, huyu katoto ketu kabisa huyu bana ka Gilbert toka kako kadogo nilikuwa naona kana mambo ya hobi za uongozi.
Umetoka Italy eh?
Kalikuwa ukikarushia mpira kanarukia, ukikapea kwa chakula nikasema huyu kiongozi, this is a leader.
Kwa hiyo anarukia na sasa hivi anataka kurukia kura, si ndio?
Saizi nikataka apige kura, na hii sio kwa ajili yetu MZEE Shayo, sio kwa ajili yake wala kwa ajili yangu.
Okay.
Hii ni kwa ajili ya wanampimbwe.
Mwana Mpimbwe, sasa mimi nataka kujua nyewe mmejipangaje?
Ehe.
Yaani sababu mmezungumza lomoni ni nyingi, mmejipangaje ili apate huo uongozi?
Sasa nilikuwa nakusubiria hapo hapo bwana, tuna hadi kauli mbiu fulani hivi ya kizungu. Hebu mchapie ile.
Hii inasema mzee wangu, make Mpimbwe great again.
Hebu irudie kwa ajili ya mzee wangu.
I wonder. Make Mpimbwe great again.
Unajua sikiliza, unajua nisikilize.
Mimi kama chairman.
Mimi na wewe hatujasoma. Hebu ipeleke kwa Kiswahili.
I wonder.
Ngoja nisikilize, wewe unagombania nini?
Ifanye Mpimbwe isimame tena.
O, sawa, isimame tena iwe hivi, sawa.
Ehe, iwe hivi. Naam.
Lakini wewe unagombania uongozi gani?
Mwenyekiti wa mtaa.
Mwenyekiti wa mtaa unaongea Kiingereza? Kiingereza unaenda kusolve matatizo ya mtaa na Kiingereza?
Ah, hiyo hapo.
Nani anakuchagua Kiingereza una solve matatizo?
Hizo bwana, hiyo hapo ni kama kachumbari kwenye chakula.
Unajua majukumu yako vizuri. Kachumbari gani?
Chakula kinakamilika hata bila
Mimi nataka niambie mmejiandaaje? Mnataka huu uongozi mmejipangaje?
Aha, okay.
Mzungumze, mmejipangaje?
Alichojipanga.
Mmejipangaje?
Aha, okay.
Nyie ni watu wazima bana.
Yaani naomba niongee naye kidogo, ni mtu mzima mwenzangu. Na samani kama tunakukwaza kwa namna moja ama nyingine.
Ah, okay. No, it's okay, it's okay, sir. It's okay, my good sir.
Mpimbwe tutapata kiongozi Ensamboi jamani.
Acha Kiingereza. Acha Kiingereza. Acha Kiingereza.
God have mercy upon us.
Tumeheshimika sana. Ngoja kidogo alikuwa na sawa. Huyu bwana ni mtu mashuhuri ambaye amepanga aibadilishe Mpimbwe tuwe wakubwa sana. Gilbert, njoo mara moja.
My brother. Sasa mimi nataka kujua hiyo mbali na mashuhuri ata provide nini? Yaani ni nini nataka kujua.
Yaani anaweka maendeleo, yani tusidhala inasimama.
Mpimbwe inasimama tena.
Unaona? Ni mkono kidogo wa chama kwamba Mpimbwe anaenda kusimama tena. Yaani kwa yetu tena. Na Mpimbwe anafanya tena.
Sasa nataka Mpimbwe isimame tena na
Yaani sijakuelewa maana.
sasa kisimamishio, unajua lazima kusimamishia Mpimbwe lazima kuwe kuna
Kiongozi bora.
Ehe.
sasa kiongozi bora na
Yaani huyu sawa, maendeleo aliyoyaona Italia, si ndivyo?
tafuteni hela sisi.
Ndio.
Hispania, anataka ayalete hapa kwetu. Kwa mzee, tunaomba kura yako na ushawishi kwa wazee wengine wote, wewe unaheshimika, watupatie hizo kura.
Sawa. Kura. Mimi nawaambiaje? Kura.
Naomba utubebe kiufupi, sawa? Ah, samahani, samahani.
Wewe unajua mimi nina mamlaka ya kumpiga mtu tofali la kichwa.
Sawa.
Si unanielewa?
Samahani, nilikuwa natolea mfano.
Uongozi kijana utapata, lakini ninachotaka hapa mzingatie hela.
Sawa eh?
Yaani hela kiaje, yani sikia.
Ehe. Hela, hela.
Tukishapita, sawa? Yale maendeleo yanaanzia hapa, ile hela unakula wewe
Hiyo ulichozungumza na hayo maneno si maneno mageni jijini, labda kwa mgeni.
hapa. Huyu kwa jiji.
Yes. Yes. Mimi nafikiri nyie tafuteni budget, tafuteni budget mje.
Sasa sikiza, ngoja kwambie. Ni huyu bwana.
Aujourd'hui aussi,
Ngoja kwambie.
Mimi
c'est un autre jour.
Ngoja kwambie.
nafikiri
Ngoja nikuonyeshe tulivyoandika.
Manager, kwani chairman hapa ni chama gani? Wewe ni chama gani?
Le monde part en couille.
Mimi ni Cletus Chama wa Yanga.
Yaani hebu mjibu vizuri.
Yes.
Huyu ni kiongozi ajaye. Unajua huyu anafuata nyendo za Donald Trump. Tuliandika. Hivi uliandika wapi ve vidude uko unaandika unafanya hivi?
Vipaumbele vyangu inaitwa bulletin.
Vipaumbele.
Nilikuwa nafanya bulletin.
Ehe, kipaumbele chako cha kwanza,
Wazee.
Kipaumbele changu cha wazee.
kipaumbele cha pili, kipaumbele cha tatu,
Wazee.
Wazee.
kipaumbele cha nne.
Wazee.
Hela iko wapi? Hela iko wapi?
Hapo. Yaani umo katikati ya wazee.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Wazee na hela.
Basi.
Sikiza, huyu hapa Trump alivyo, huyu kwanza wewe unampenda Trump si ndio?
Eh, namkubali.
Le monde part en couille.
Alivyofanya yale mambo Trump Marekani, anataka alete Mpimbwe.
Mpimbwe hivyo hivyo.
Hivi ni kwa ajili yetu mzee Shayo.
Sasa yule ni kule ni Marekani na yule ni Trump. Hapa mwenyekiti wa kijiji sisi tunataka hela. Tunataka hela. Ni wenzie, kajipangeni tena. Sawa eh?
Yani kura.
Tunawapenda sana, tunataka uchukue uongozi lakini tunataka tumalizane mapema. Huu mradi tukuachie.
Kura tunayo.
Kura yangu mnayo. Kura yangu mnayo.
Sawa. Sawa.
Lakini mwenyekiti wa mtaa alipwi.
Hela. Halipwi lakini
Yaani unajua huyu malipo yake ni asante. Yaani kama
sasa wewe kwa nini unafanya kazi ambayo hulipwi? Yaani unataka eti mwenyekiti wa mtaa alipwe. Wewe unataka kufanya wewe unafanya kazi gani nyingine?
anajitolea kwa ajili yetu. Kwa ajili yetu.
Ngoja niulize tu. Tofauti na huo mwenyekiti wa mtaa unafanya kazi gani nyingine?
Mimi ni msomi.
Unafanya kazi gani nyingine tofauti na huo mwenyekiti unaotaka?
Yaani huu.
Mimi ni msomi.
We, acha ujinga we, sawa nitakubadilikia. Hebu mwelezee unafanya nini? Kama unauza bange tujue.
Chairman, mimi na trade.
Maana sasa naona mmeshaanza kunani. Piganeni
Umesikia?
Mimi ni trader.
unaletea wahuni. Nyinyi ni wahuni.
Online.
Mimi ni trader.
Trader.
Online anafanya kazi za online, ana trade forex.
Forex trader.
Hii si makamari. Yaani mnataka huyu mcheza kamari aje agombee mwenyekiti wa mtaa. Unataka utucheze. Wewe
Sasa hapa kwa sababu amefunga njoo tupe kura.
Naomba.
Una trade. Unafanya mambo ya Bitcoin na kugombea mwenyekiti wa mtaa. Au ni wizi?
Nani? Basi ngoja aje ndani ili
Isheni huko kote.
unani ingia ndani, usiogope.
Nimewaambia huko kote. Nimeshawaambia kama unataka uongozi tafuta hela, tafuta bajeti.
Sawa. Sawa, mimi nadhani tumemuelewa.
Unanielewa? Mambo ya Trump na mambo ya nini, hiyo yote ni hela.
Ni mzee wa Kichaga huyu.
Ni Mchaga mwenzangu huyo.
Tafuteni.
Sasa umeona nilivyo nimevyomshawishi uongozi.
Tafuteni hela. Si unanielewa? Haya, nendeni. Tafuteni hela.
Samani mzee.
Hela.
Jesus.